Amaila, unajua nini? Bado nakupenda sana. Nakupenda sana tena sana Amaila. Lakini unashindwa kunielewa, unashindwa kuniambia kwa nini unanikataa. Alafu nimesikia kuwa jamaa anakupiga sana na kuonea sana. Mimi siwezi kufanyia hivyo. Njoo ishi na mimi, nakupenda kweli. Tafadhali.
Nampenda sana mume wangu.
Sawa, najua unampenda lakini anakunyanyasa. Mimi siwezi kufanyia hivyo. Utafurahi kwangu. Sawa. Nakupenda Amaila. Usikatae. Amaila. Amaila.
Hivi niongea mara ngapi? Kila siku unaongea humu ndani uelewi. Kwa nini wewe mwanamke eh? Unakuwa mkorofi kwa nini? Hutaki kunisikiza hivi akili uwaga unaga? Eh? Kila siku naongea majirani hapa, majirani watanionaje majirani hapa? Unataka majirani wote hapa wanionaje? Mimi mkorofi? Nitakutafuna. Hivi mwanamke hivi nimekuolea wa nini wewe? Nimekuoa nini? Unanipikia chakula kina chumvi. Nani kwenda ndani? Unakuwa mkorofi wewe mwanamke eh? Kwa nini unakuwa mkorofi? Hebu nyanyuka. Arudi ndani. Mapema. Rudi ndani kwanza. Hivi unaleta ujinga kabisa na mimi unaleta.
Na mjumbe, mimi nimefika bwana.
Mimi nimepata taarifa kutoka kwa mke wako. Unampiga, unampiga, unamnyanyasa mtoto wa watu jamani. Huyu mwanamke amepewa bure.
Hamna, anazingua huyo mwanamke bwana.
Sasa kuzingua unabidi umpige mti mti. Sasa mwanamke unampiga vibao. Muone mwanamke watu alivyovimba jamani jamani. Nakataa. Hii nakataa. Huu ni unyanyasaji. Mwanamke wa watu umempiga, umeshamchanganya na ubongo wake kabisa huyu. Wewe vitu vingi unafanya najua. Wewe ni mtoto hapa mtaani nakujua. Wewe Shima, wewe mtoto wa mzee nani? Mboneke yule mtoto wa Mboneke. Wewe unapenda visichana vidogodogo, hasa hasa zenye nyama. Sasa unakuja kumpiga katoto ka watu kama maskini wa Mungu. Paka mjumbe natamani kulia. Hivi ni kweli?
Mjumbe ndo kama hivyo, anazingua huyo.
Sasa mimi nataka nikwambie kuna mtu hapa ameachika toka juzi. Yupo huku ndani. Ameachwa na mume wake na kesho natakiwa 60,000 aende hadi mkoani kwao. Na hizo fedha mimi sina. Na ana nyama nyama nikikwambia. Ana nyama nyama kweli, kafungasha kakara kikiri.
Kweli mjumbe.
Nachoongea kipo sahihi.
Basi tumuone.
Wewe usijali. Usna. Njoo. Embu njoo kwenye kikao cha dharura hapa. Mwanamke apigwi bwana, mwanamke apigwi. Mwanamke unampiga kiasi hichi jamani.
Abe baba.
Umeshafika mama. Sasa nataka nijue jambo moja. Huyu hapa mimi ndoa yenu nimeifinish kabisa.
Bora mzee wangu, bora mzee wangu, yani umegundua hilo.
Mama unasemaje? Umekubali? Na wewe utabaki hapa hapa, hutoenda mahali popote. Sasa wewe
Na mzee.
naona huyu alitakiwa aende mkoani, unaweza ukajishindia.
Sasa hizi mrembo.
Poa.
Wow. Oh, mashallah. Nashukuru sana bwana mzee wangu. Nashukuru sana na kwa kukuhakikishia kabisa sitaki kukuona wewe. Sitaki kukuona mbele mjumbe, unafahamu kabisa nilivyo mimi. Sitaki kukuona.
Nataka kuambia nimesha finish hichi kikao.
Sawa mjumbe.
Usna, chukua kilicho chako, chochora na huyu.
Abe baba. Sawa.
Haya, fanya haraka.
Shukrani sana.
Fanya haraka kabisa ili zali la mentali.
Shukrani sana mjumbe wangu. Shukrani.
Nasema mkono mtupu ulambo, ungenisaidia hela maji.
Tutakutana pale kibandani. Tutakumaliza kabisa.
Maswala ya kifamilia unaleta kibandani, we ni mpuuzi tu.
Ndio maana tukakuchagua bwana. Shukrani sana mzee wangu.
Haya, shukrani.
Shukrani sana na nashukuru mno kwa ulilolifanya.
Haya, haya.
Ulisema anaitwa nani tena? Anaitwa binti.
Anaitwa Usna, Usna Mcharuko huyu.
Oh, mashallah binti Husna. Wewe.
Nisikuone tena.
Kijana, ndoa yenu mimi nimeshaifinish.
Shukrani sana mzee wangu. Twende mama ukale maisha. Twende mama.
Sasa mama, wewe utabaki hapa. Utaishi na mimi hapa. Si unajua mimi mzee kidogo sijachangamka kutupa tupa swaga sijui. Ingia ndani mama. Kuna mapapai hapo kwenye beseni. Haya mama, nenda ukaandae matunda. Vijana wapuuzi. Wenzao wanapiga kwa fimbo za nyama. Wanachapa, wanachana mbao kabisa. Washaniachia kimzigo hicho. Kichuna ngozi leo.
Hivyo unachukua muda gani kumaliza wewe kumsuka?
Sasa hivi namalizia.
Nataka umalizie maana mimi mwenyewe nahitajika kufumuliwa, nywele zangu zimechoka hatari. Afadhali wewe jua hilo maana nimekaa nazo muda mrefu.
Sasa hizi
Hatujaziandika. Hivyo mwanaume, huu ndio muda kurudi nyumbani. Saa 11 unarudi nyumbani. Wewe unatakiwa kurudi saa 9 eh? Unarudia saa 11 kweli? Kweli? Yaani nakwambia afu unanidharau unaingia ndani. Subiri nije huko. Mbona mimi nakwambia unijibu? Yaani kazini umerudia leo saa 11, kati unatakiwa kurudi saa 9 hapa nyumbani.
Unataka nirudi saa ngapi mwanamke?
Wewe hivyo unanichukuliaje nakwambia? Wewe unanichukuliaje? Wewe unajua yule mwanamke wako alopita yule legelege wewe.
Angalia bwana, unanikunja bwana. Unaniumiza.
Mimi ndo nakwambia.
Jamani, majirani!
Wewe unaingia mjinga mbuzi leo.
Ananiumiza huyu. Niache huyu.
Nitakuua leo wewe.
Hapo usini uniache.
Wewe.
Kisu hicho, kisu.
Nakwambia nitakukata hizo nywele zako.
Kisu hicho jamani, kisu.
Wewe unisikii, wewe unielewi.
Kisu.
Unielewi wewe.
Nitakuumiza.
Wewe
Majirani!
wewe.
Majirani!
Wewe mwanaume unielewi.
Jamani, unaniumiza.
Wewe wewe umeua watu.
Kisu.
Wewe.
Mwanamke, niache bwana. Niache bwana. Kisu hicho, kisu hicho.
Njoo, njoo.
Niache bwana.
Na wewe nakwambia na usirudi huko.
Niache.
Ukirudi na kukata hizo nywele zako. Mpuzi wewe.
Mjumbe. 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 Mzee Kitulizo.
Nipo huku naoga.
Ah, unaoga? Ah, nakusubiria hapa mzee wangu.
Haina shida, kuna kesi yoyote?
Ah, mzee umeniuzia bwana mbuzi kwenye gunia mzee wangu. Njoo kwanza nje tuongee bwana.
Haya, nakuja. Mama, niosheoshe huku chini. Haya, mama, unajua wewe. Mama, nifunge funge na kanga.
Mzee Kitulizo. Mapema kidogo basi. Ah.
Nakuja. Twende mama mtu, njoo mama. Pole pole usije ukaanguka.
Ah, mzee wangu. Mambo gani hayo? Nimemfuata mke wangu.
Mke wako yupi huyo? Hebu niachie kidogoli changu. Huyo mke wako wewe si ndio umemtelekeza hapa?
Mzee.
Twende mama.
Mzee Kitulizo.